Ujio wa madaktari bingwa waleta neema kwa wakazi wa mkoa wa Iringa. Timu ya Smart Boy ibuka na ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Regent. Habari ya mtazamaji wa Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Michael Stefano. Ujio wa madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali wapokelewa kwa furaha na wananchi wa mkoa wa Iringa, huku wakihamasishwa na viongozi wa manispaa kutokeza katika hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa kupatiwa matibabu. Madaktari hao wametoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma na hospitali ya Mbeya. Upendo Gasaya na undani wa taarifa hii.
UoI Digital imezungumza na mganga mkuu wa hospitali ya rufaa mkoani Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela, kuhusu ujio huo wa madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa Iringa. Ameeleza jinsi alivyofurahishwa na ujio huo wa madaktari bingwa na kuwahimiza wananchi wenye matatizo mbalimbali kufika hospitali ili kutibiwa.
Kwa hiyo tuna utaratibu kila baada ya mwezi mmoja na nusu mpaka miwili tunaleta madaktari bingwa namna hii, wanakuja wanaona wagonjwa wetu kwa muda wa siku 5 na kuwafanyia upasuaji kama watu wa kupasuliwa wapo wanatakiwa, na wanavyoondoka wanakuwa wameshamaliza shughuli zao zote. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wa mkoa wa Iringa na maeneo ya jirani, hii ndio fursa ambayo wanataka kumfuata huyo daktari huko Muhimbili. Ni vizuri wangekuja mapema hapa ili waweze kupewa hiyo huduma.
Nao wagonjwa waliofika hospitalini hapo wamezungumza jinsi walivyofarijika na ujio wa madaktari hao na kusema kuwa wana matumaini makubwa sana ya kutibiwa matatizo yanayowasibu na kurejea kwenye afya zao.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madaktari ambao tulihudumiwa nao baada ya wajukuu hawa kuzaliwa wakiwa na utumbo uko nje. Baada ya kuzaliwa watoto utumbo upo nje, waliletwa hapa kwenye hospitali hii ya Rufaa Iringa. Baada ya hapo waliweza kuhudumiwa na ule utumbo wakaurudisha. Hata hivyo leo tumekuja kwa ajili ya kufanya check up, lakini wanaendelea vizuri.
Nawashukuru madaktari bingwa kuwasaidia wanangu, walizaliwa wote wawili tumbo uko nje, lakini kwa hospitali hii hapa imewasaidia wanangu.
Imetupunguzia gharama za kwenda Muhimbili. Hivyo mimi nilitoka Muhimbili kwenye operation ya nyonga, alafu nikaonekana pia na matatizo ya kibofu. Kwa hiyo nimerudishwa mkoani kwa ajili ya huduma ya kibofu.
Itakuwa nirudi tena Muhimbili, nilipata unafuu wao kuja hapa, hiyo wametupunguzia gharama ya kutoka kwenda kule. Hapa nashukuru sana madokta mkoa wa Iringa kuleta madokta hao hapa.
Naam, ni ujio wa madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya Iringa ambao umeleta matumaini makubwa kwa wagonjwa wa matatizo mbalimbali. Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya rufaa Iringa, mimi ni Pendo Gasaya wa UoI Digital.
Taarifa yake Upendo Gasaya inakamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara za kuletwa kwako na Agano Mligo.
Bodaboda ni moja ya kazi ambayo huwanufaisha sana vijana wanaoshughulika nayo hususan mkoa wa Iringa. Kazi hiyo imewafanya vijana wengi kujiajiri pamoja na kuajiriwa huku wakiendesha maisha yao kupitia kazi hiyo. UoI Digital ilipata wasaa kuzungumza na mwenyekiti wa bodaboda wa manispaa ya mkoa wa Iringa na kueleza kuwa bodaboda ni kazi kama kazi nyingine ambazo huwasaidia watu wengi hususan vijana kuendesha maisha yao.
Bodaboda ni kazi kama kazi zingine, na kwenye swala la kubagua hii kazi saizi imekuwa kwa asilimia ndogo sana kwa wale ambao hawana elimu juu ya kazi ya bodaboda. Hii ni taasisi ambayo inajitegemea, lakini inafanya kazi karibu sana na serikali, kwa sababu majukumu ambayo wanayo watu wa usalama barabarani kama trafiki, lakini pia ndio majukumu yetu sisi kama viongozi kuhakikisha hawa watu tunawapa elimu ya usalama barabarani. Lakini vile vile kazi hii saizi imeenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya hata wasomi ambao wanamaliza vyuo, lakini mwisho wa siku ajira zinakuwa hakuna, wanaamua kupata ajira ya bodaboda kwa sababu nayo ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wana uwezo wa kuja kufanya kazi ya bodaboda na wakaweza kuendesha shughuli zao za kila siku, wakaendesha maisha yao na familia zao.
Nao madereva bodaboda wameeleza namna kazi hiyo inavyokuwa na mchango mkubwa katika maisha yao na kuwasaidia kujikimu wao pamoja na familia zao, huku wakiwasaa vijana wenzao wasibague kazi ili waweze kufikia malengo yao.
Kazi bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, wala usije ukasema ah, mimi nitaonekanaje ninapoendesha bodaboda. Bodaboda ni kazi nzuri kama endapo utakuwa unapanga.
Nachoshauri wafanye, kwa sababu wengi wao wanaweza kubagua kwa kazi ya bodaboda kwa sifa wanayopewa wa bodaboda. Sasa bodaboda tunaonekana wauni, tunaonekana wakorofi, si ndio? Lakini hiyo sifa kuna wengi wao hatuna.
Bodaboda ni moja ya kazi ambayo inawanufaisha sana vijana mkoani Iringa. Nikiripoti kutoka eneo la kituo cha bodaboda, mimi ni wako Agano Mligo wa UoI Digital.
Taarifa yake ya Agano Mligo inakumisha habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani itakayotoka kwako na Agano Mligo. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Mchezo wa kirafiki uliochezwa katika viwanja vya Kigonzile kati ya timu ya Smart Boys na timu ya The Legend umetamatika kwa timu ya Smart Boys kuibuka na ushindi wa magoli 6-0. Magoli hayo yaliyofungwa na wachezaji watatu ambapo Isaac alifunga magoli 4, Mwanza goli 1 na Joijo goli 1. Baada ya mchezo kumalizika, kocha wa timu ya Smart Boys ameelezea namna jinsi alivyopata ushindi wa magoli mengi ni kutokana na wachezaji wa timu yake kuzingatia ratiba na mazoezi na kuwa timamu mchezoni.
Nadhani ubora wa timu yangu cha kwanza ni kuanzia mazoezini. Tulikuwa tumejiandaa vizuri kuhusu hii game, tumeanza mazoezi kuanzia wiki iliyoisha. Tulikuwa tuna mazoezi ya kitechnical na leo tulikuwa tunajaribu mifumo yetu mbalimbali. Naona Mungu amesaidia, tumeshinda kwa ushindi mkubwa wa 6-0. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo.
Naye nahodha wa timu ya Smart Boys amesema kuwa wamepata ushindi kwa sababu ya ubora walionao kupitia kocha wao.
Kocha alituambia tu kwamba kila mechi sisi kwetu ni ushindi, kwamba kila mechi inabidi tuingie, tukaze, tuweze kupata matokeo. Nafikiri kila sehemu tulikuwa tuko bora, kuanzia kwenye eneo la ulinzi, eneo la kati mpaka eneo la mwisho, tuweze kupata magoli hayo yote.
Halikadhalika UoI Digital ilifanya jitihada za kuwatafuta kocha na nahodha wa timu ya Legend, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda.
Mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Smart Boys pamoja na Legend ikimalizika katika viwanja vya Kigonzile, huku timu ya Smart Boys ikiibuka kwa ushindi wa mabao 6-0. Nikiripoti kutoka viwanja vya Kigonzile, mimi hapo Agano Mligo.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa habari, tujifunze lugha adhimu ya Kiswahili.
Mtazamaji wa UoI Digital, tunajifunza kila inapoitwa leo. Cha msingi Mungu awe amekujalia uhai na afya njema. Karibu tena kwenye kipengele cha msamiati wa leo, na leo nimekuandalia msamiati kiangata. Twende tukajionee baadhi ya wananchi kutoka mtaa wa Kihesa mkoani Iringa wakijaribu kutunga sentensi kwa kutumia msamiati kiangata. Usiondoke.
Naenda kutunga sentensi kwa kutumia neno kiangata. Kiangata changu kilichafuka baada ya kupika vyakula vingi sana.
Jana usiku wakati napika nilishika kiangata nikaungua.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umejifunza kitu kutoka katika msamiati wa kiangata. Hasa nisikuchoshe, nikupe maana halisi ya msamiati kiangata. Kiangata ni sehemu ya juu ya jiko la umeme au gesi. Kabla ya kutamatisha kipindi hiki pendwa, ningependa kukuacha na sentensi isemayo: napenda sana kukisafisha kiangata changu ninapomaliza kupika. UoI Digital, tulonge kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi inayosema kiangata cha jiko langu kimeharibika. Na hii ndio maana halisi ya msamiati kiangata. Mtazamaji, na huu ndiyo mwisho wa taarifa habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tukutane panapo majaliwa. Jina langu ni Michael Stefano. Asante na kwaheri.